Hi guys, habari za wakati huu. I hope mko poa. Mimi kwa upande wangu niko poa kabisa kabisa kabisa, nashukuru Mungu. Lakini pia kwa wale ambao kwa namna moja ama nyingine hawako sawa, wanaumwa, basi Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi waweze kurudi katika hali zao za kawaida. Basi bwana, leo hapa Daily News Digital tunakuletea habari moja fulani hivi, habari kubwa, habari ambayo imeonekana kuchukua sura mpya katika mitandao ya kijamii baada ya stori kubwa ambayo imekuwa ikitrendi siku mbili tatu hizi ambazo zimepita ya harusi ya Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto. Lakini leo tuna habari ambayo inamhusu Nasibu pamoja na Zuhura. Hapa tunamzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Kama unakumbuka au kama ulipitia pitia katika Instagram, mtandao ya Instagram siku ya Valentine, Diamond Platnumz alimposti Zuhura na kuandika maneno fulani fulani hivi, maneno matamu ambayo hata wewe mwenyewe ungeambiwa bwana, sidhani kama ungeweza kuchomoa. Lakini pia ilikuwa ndio mara ya kwanza kwa Diamond Platnumz kuthibitisha mahusiano yake yeye pamoja na Zuchu. Jambo ambalo kiukweli wengi liliwashangaza, lakini pia wengi walionyesha kufurahishwa kutokana na interviews mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya Diamond Platnumz kuhusiana na Zuchu, maswali mbalimbali ambayo amekuwa akiulizwa kuhusiana na Zuchu. Alikuwa akisema kwamba yeye ni msanii wake na hakuna chochote ambacho kinaendelea. Lakini cha kushangaza, Zuchu ambaye mara nyingi amekuwa akimuongelea Diamond Platnumz na amekuwa akiongelea kuhusiana na mahusiano yake yeye pamoja na bosi wake katika interviews mbalimbali, katika kila swali ambalo alikuwa akiulizwa kuhusiana na Diamond, basi binti wa watu hakusita kuongelea kuhusiana na mahusiano hayo. Lakini cha kushangaza siku hiyo hakuposti kitu chochote kumtakia sijui heri siku ya wapendanao sijui nini, hakuposti kitu chochote zaidi ya kureply kwenye ile posti ambayo Diamond alimposti, alishukuru tu. Haya bwana. Baada ya hayo, jana tarehe 18 Diamond Platnumz alifuta picha zote za Zuchu, hata ile ambayo aliposti siku ile siku ya wapendanao nayo pia aliifuta. Lakini pia kwa upande wa Zuchu na yeye alifuta picha zote ambazo zinahusiana na Diamond Platnumz. Kwa nini? Aha, basi bwana. Pamoja na wapenzi hao kufutiana picha hizo, kumekuwa na rumors mbalimbali kuhusiana na Diamond kuwa na mahusiano na mwanamke mwingine, kuwa na mahusiano mengine. Lakini pia baadhi kumekuwa na baadhi zikimuonyesha, kuna picha ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa na mwanamke mwingine katika maeneo mbalimbali, na nyingine zikienda mbali kabisa wakiwa chumbani. Lakini kubwa zaidi ni zile video ambazo zimemuonyesha mwanamke huyo ama binti huyo akiwa ni mjamzito. Lakini pia kuna video nyingine anajirekodi anasema Mrs Diamond, Mrs Nasibu. Basi kufuatia video hizo ambazo zimesambaa, Diamond pia naye hajakaa kimya, amepost kwenye Insta story yake ambapo amesema kuwa video hizo sio za sasa, ni za zamani, ni za mwaka 2023 na tayari jambo hilo lipo mahakamani kwa sababu binti huyo anajaribu kumblackmail. Aya bwana, kama unavyojua Watanzania wanavyopenda umbea, Wanavyopenda umbea, walimiminika kwenye ukurasa wa Diamond na kutoa komenti zao mbalimbali, komenti nyingi sana, ambapo komenti nyingi zilionyesha kuwa walitaka kushuhudia, je, ni kweli ile picha ya Valentine ambayo aliposti juzi imefutwa. Lakini na wengine walianza kucomment kuhusiana na hizo picha ambazo zimeonekana kusambaa katika mitandao ya kijamii. Aya, baadhi ya comment katika posti hiyo ambayo ameposti Diamond picha yake binafsi, moja ya comment ambazo nimeziona inasema kwamba tulokuja kuchungulia posti ya Valentine ya Zuchu tujuane, lakini akaika na emoji ya kucheka. Mwingine anasema kwamba mimi nimekuja tu kutafuta posti ya Valentine ya Zuchu na maneno matamu, sasa mbona sioni, na emoji za kucheka sana.
Lakini pia kuna mwingine ameenda mbali zaidi na akaamua kumwandikia Diamond barua ya wazi. Hapo hapo kwenye comment amesema kwamba barua ya wazi ya shabiki wa Diamond. Kasema kwamba Dear Diamond, najua hunijui, sina maana wala sina effect yoyote kwenye maisha yako kama shabiki yako mmoja, ila niseme tu kwa nilichokiona leo, hapana. Hiyo hapana tena kaandika kwa herufi kubwa, umeelewa? Basi akaendelea akasema kwamba this is too much brush. You know, nilikuwa naonaga haya mazaga kumhusu Zuu kusemwa and I thought ni social media. Sijawahi kufikiri my number one artist ni mtu mwenye roho mbaya na chafu kiasi hiki. Kwa nini kaka? Why unamfanyia dada huyu ushenzi namna hii? Mimi dai ni mdogo kiasi ila nakujua maana ni shabiki yako. Sasa huyu kaonyesha kutofurahishwa na zile video ambazo zimeonekana kusambaa katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo bwana, ndio hicho ambacho kinaendelea. Lakini pia katika ukurasa wake wa Instagram wa Zuchu hajaposti chochote zaidi ya kuposti picha yake. Lakini kuna baadhi ya komenti nimepitia pitia hapa, nyingi zimemtaka Zuhura kuendelea na maisha yake, na moja ya komenti katika picha yake hiyo inasema kuwa Zuchu, sikujui lakini nina maumivu makali sana, tafadhali muache Diamond, ikiwa utafanya hivyo utaishia kuwa kama Annie Idibia. Unamfahamu Annie Idibia? Kama umfahamu basi nitakuja hapa hapa Daily News Digital kukuletea habari ya huyu mwanamama ama mwanadada Annie Idibia. Lakini pia amemtaka kwamba hata kama itahitajika kuacha hiyo lebo, kuachana na hiyo lebo, tafadhali fanya hivyo. Lakini mwingine hapa amesema kwamba dada yangu Zuchu, mbona huyo Mondi atakumaliza na pressure na bado tunakuhitaji. Da, sio kwa ile video ambayo nimeiona. Akamaliza na emoji ya kusikitika. Basi bwana, kwa leo sina kingine zaidi ya hayo ambayo nilipanga kukujuza leo, lakini pia endelea kubaki na sisi hapa hapa.